Unafanya hii cycling, unavuja jasho, ina maumivu kidogo, sababu sio jambo rahisi rahisi tu, na ndio maana sio wote ambao wanaweza kufanya. Kwa hiyo mnavuja jasho kidogo na nini, lakini mmeendelea kuvumilia, lakini pia kuweka hamasa. Kwa hiyo you are doing a very good job. It's a charity, lakini kwa kweli ni ya kupongezwa kwa sababu inakwenda kugusa maisha ya wengine. Mmezungumza hapa Profesa, na mmenieleza pia theme yenu nzuri sana na sisi tumeifurahia, ya kuendelea kutoa hamasa kwenye jamii yetu ya wote ambao wanatumia usafiri huu wa barabarani ili kuhakikisha kwamba tunaheshimu haki za watumiaji wengine wa barabara, ili na wao waendelee kuwa salama. Kwa hiyo ni kuheshimu na sisi tunaamini na ndio tunachokisimamia hata huku kwetu, tukiheshimu sheria za usalama barabarani, kila mtumiaji wa barabara atakuwa salama, kwa sababu sheria zile zinaelekeza namna nzuri ya utumiaji wa barabara, mpaka wako kwenye ile barabara kutumia ni upi, kama unatumia chombo cha moto ama hata kama unatumia vyombo vya kawaida ambavyo sio vya moto, kwa mfano baiskeli, lakini pia hata watembea kwa mguu wale wa kawaida. Kwa ukifuata tu sheria manake utahakikisha usalama wa wengine. Lakini pia kitu kingine ambacho tunafanya ni utoaji wa elimu. Watumiaji wote wa vyombo vya moto barabarani, hauwezi ukaingia hapo barabarani bila kuwa certified driver au cycle. Kwa lazima uundergo a certain course ambayo itakueleza sheria za usalama barabarani, lakini pia zitakueleza namna ya utumiaji wa hicho chombo cha moto ambacho unakitumia. Kwa kupitia hiyo elimu na utaalamu ambao unapata, tunaamini utakwenda kutumia vizuri barabara na kuto kuharibu ama kuminya haki za watumiaji wengine wa barabara. Lakini apart from that, pamoja na hizo sheria zote na watu kupita darasani na nini, bado wapo maafisa wetu wa serikali kupitia Jeshi la Polisi Tanzania ambao wanasimamia sasa usalama barabarani, kuangalia compliance ya kile ambacho watu wameelekezwa na kufundishwa.
Tunashukuru sana kuwa hapa kwenye hii wilaya, kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya hapa Moshi, na tumekuja hapa kwa sababu kadhaa wa kadha. Lakini haswa tunaendesha hii baiskeli kuhamasisha jamii zetu kuhusu ajali na maafa ambayo hufanyika barabarani kwa sababu ya vile wengine huwa wanaendesha ama wanapeleka gari. Ya pili, tunaendesha hii baiskeli kuchangisha hela na fedha tusaidie wale wenzetu ambao wanasoma chuo kikuu cha KCA kuweza kupata elimu wakiwa chuoni, kwa sababu sio kila mmoja ako na uwezo au kipawa cha kulipa zile karo na mahitaji. Dhamira ya tatu ya kupeleka hii baiskeli ni kuwezesha kuhamasisha jamii zetu waweze kuwa fit, kufanya exercise, ndio maisha yao na afya zao ziwe vizuri. Mwisho ni kuweza kupromote elimu. Tulianza miaka 2 iliyopita. Mwaka wa 2023 tulipeleka hii baiskeli kutoka Nairobi mpaka ule mlima wa Kenya, Mount Kenya, tukiendesha baiskeli kwenye kilomita 577. Mwaka jana tukapeleka baiskeli kutoka kule Nairobi tukapita kaunti za Kenya 13.
Kwa majina najulikana kama David Kinja. Mimi ni mwendeshaji baiskeli, lakini pia mimi ni mkufunzi, yani coach. Mimi na coach youngsters na coach mambo ya ufundi wa baiskeli, na ndio sababu nashirikiana hapa na KCA University, maana tunataka kufanya hayo mafunzo ya kuwe officially. Lakini pia nafundisha vijana wadogo, ambapo hapa wilayani Moshi nafikiri ingekuwa jambo la busara kwamba kunaweza kuanzishwa klabu kenye kina mafunzo ya mambo ya baiskeli, kama venye nimesikia watu wa bajaji na bodaboda sasa wako na klasi zao, wameanza kujifundisha mambo ya usalama wa barabarani na heshima kwa watumizi wote wa barabara. Sasa hilo ni hamasisho ambalo limetuleta hapa kwamba tunasukuma sana mambo ya usalama barabarani, kwamba barabara zimejengewa binadamu na binadamu wako pia kwa baiskeli, wako kwa mguu, wako kwenye roli, wako kwenye basi. Lakini pia ukiangalia upande ule mwingine, afya ya jamii.
Maisha ya siku hizi unakuta watoto wetu wanalegea sana, wanaanza kuwa hovyo hovyo mapema, lakini wakiwa wana uhamasisho wa michezo, hasa michezo migumu kama hii ya baiskeli yenye inataka mtu ajitolee kivyake kipekee, basi watakuwa wanadumisha ile afya.